Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nami nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa siku hii ya leo. Siku hii ilisubiriwa na Watanzania kwa muda mrefu sana. Imesubiriwa na Watanzania kwenye vijiji, Watanzania kwenye vitongoji, Watanzania kwenye kata, Watanzania kwenye halmashauri zetu zote, kwenye wilaya na kwenye mikoa yetu yote 26. Tuko hapa kwa mambo makuu mawili. Sababu iliyotuleta hapa ni mbili. Jambo la kwanza ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe, fikra yake ya kuwafikiria Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Na fikra hizi ni fikra ambazo watu wachache huwafikia, hasa wana mapinduzi ya kweli. Na hapa tunazungumzia mwana mapinduzi ya kiuchumi, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye amewawaza Watanzania, hasa wa kawaida, Watanzania wanyonge wasiokuwa na kipato, wanaohitaji kushikwa mkono. Lakini jambo la pili, tuko hapa kwa sababu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetutaka tulifanye jambo hili la kuwafikia vijana, kuwafikia kina mama pamoja na wenye ulemavu. Kwa hiyo sababu kuu mbili, ya kwanza ni Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe, ikiwa ni fikra yake ya kimapinduzi kuwasaidia Watanzania hasa kunyanyua uchumi wao. Lakini pili ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali. Na sisi tuko hapa kutekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti akiwa ni Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana. Mchakato huu ni wa muda mrefu. Tumefika hapa kwa sababu yako mambo yaliyokosewa huko nyuma ambayo Rais Samia aliagiza yafanyiwe kazi, yatekelezwe na tuweke mfumo bora ambao utakwenda kumaliza changamoto zilizokuwepo huko nyuma. Serikali imeendelea kutekeleza mikakati hii ya kukuza uchumi, uchumi jumuishi kwa lengo la kutoa fursa kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na uzalishaji mali ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii, kupunguza umaskini wa kipato kwa jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, ili kufikia lengo hili, Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia utolewaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu inayotokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani yasiyolindwa ya halmashauri kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 kifungu cha 37 fasi A na kanuni za utoaji wa usimamizi wa mikopo za mwaka 2024.